Mimi niko mawinguni, niko mawinguni kabisa. Kwanza anashangaa mpaka saizi kwa nini sauti haijanikauka. Mambo mazuri sana leo.
Sawa, ulitegemea hichi kilichofanyika leo?
Yeah, nilikitegemea na Simba imedeliver, imefanya vizuri kweli, hata kama mganga amechoka, lakini jini ametoka. Kwa hivyo imefanya vizuri. Nilikuwa nategemea kwa jinsi tempo ya kipindi cha kwanza ilivyokuwa, nilikuwa naamini kwamba ingeweza kushinda ndani ya dakika 90, lakini kama anavyosema Sir Alex Ferguson, football bloody hell, ikawa imeshindikana kupata ushindi, na mnajua kwa penalty watu wakiamka vibaya tu lolote linaweza kutokea, lakini nashukuru timu imepata ushindi, nchi imepata ushindi, na sasa hivi hii tumevuka, timu inakwenda nusu fainali ya Confederation Cup ya CAF. Nafikiri hivyo, na kwa sasa nafikiri timu kama Zamalek ndio iko bega kwa bega na kiwango cha Simba. Simba kama ingetolewa na Al Masry ingekuwa imetolewa na timu dhaifu kuliko zote ilizowahi kucheza nazo kwenye mashindano yoyote yaliyoandaliwa na CAF. Kwa hiyo mimi nilitegemea kwamba Simba itapita, sema mpira unadunda kama unavyofahamu. Lakini Zamalek sasa ndio mbavu sawa na Simba. Kwa hiyo tuje tuangalie mpira, na kama mnavyojua mnyama anakuwa timu nyingine kabisa anapokuja mashindano ya kimataifa. Na tegemea Simba itaingia fainali na itachukua hili kombe.